Fundi mtengeneza majeneza. Leo hii kama isingekuwa fundi mtengeneza majeneza, sijui mimi ningekuwa wapi. Sijui ningesema nini nikaeleweka na jamii. Hakika Mungu amenitendea kupitia muuza majeneza. Ni kisa kilichonikuta mimi daktari bingwa wa magonjwa ya akina mama. Siku zote nilifanya kazi yangu kwa ufanisi mkubwa na kuhakikisha usalama wa wagonjwa wangu. Siku moja nikiwa natoka kazini, niliendesha gari langu kwa mwendo wa kawaida kabisa. Ghafla kilisikika kishindo kikubwa kana kwamba nimegonga kitu. Nilishtuka na kushuka niangalie kuna nini. Na niliposhuka hakika nilikuwa nimegonga mtu. Moyo wangu ulilipuka kwa woga. Nikatafakari, huyu mtu alikuwa ametokea wapi? Hata hivyo sikumuona kabla. Imekuwaje? Nikiwa najiuliza, ghafla nikasikia ving'ora vya gari vikiashiria polisi wanakuja usawa wangu. Haraka haraka nikamuinua yule mtu ili nijue ni mzima au amekufa. La haula, alikuwa amekufa tayari. Ilinilazimu kumbeba ule mwili na kuweka ndani ya buti la gari. Masikini, usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Kumbe polisi walikuwa wananifuata mimi. Walipofika walisimamisha gari lao na kunipekua kwenye gari. Ndipo walipokuta mwili wa mtu kwenye buti ya gari yangu. Unadhani ningejieleza nini nikaeleweka? Nilifungwa pingu na kupelekwa kituoni. Siku ya pili kesi ikawa iko mahakamani. Daktari nikakabiliwa na kesi ya mauaji. Nilijitahidi kujitetea kibinadamu, lakini hakuna aliyenielewa. Baada ya uchunguzi, wakaruhusu maiti ile kuzikwa na mimi nikahukumiwa kunyongwa. Nililia sana nikijiuliza nimekosea wapi. Hakuna aliyejali maumivu yangu zaidi ya mke wangu na familia yangu. Lakini wakati napelekwa jela, kuna rafiki yangu mmoja wa siku nyingi ambaye alikuwa akiuza na kutengeneza majeneza karibu na hospitali niliyokuwa nafanyia kazi. Akasogea na kunipa kikaratasi kwa siri. Nilipofika gerezani nikafungua na kukisoma. Kilikuwa kimeandikwa hivi: Asalamu alaikum ndugu yangu rafiki. Najua unashangaa sana kwa nini mimi, lakini nataka kukusaidia, kwani mipango ya kukuangamiza mimi naijua tangu zamani. Leo nimepewa oda ya kuandaa jeneza la mtu uliyemgonga, lakini nikuhakikishie yule mtu hukumgonga wewe. Ile ilikuwa ni maiti ambayo tayari ilizikwa. Hapa ulichezewa akili na maadui zako. Je, unataka kuwajua maadui zako? Hakikisha unafuata nitakachokuambia. Msikilizaji, niliendelea kusoma kisa hiki wakati huo machozi yananibubujika na huzuni kichwani mwangu. Karatasi lile liliendelea kusema, nitaingia jela kutengeneza jeneza la mwili ule, kwani nimeamriwa kutengenezea ndani. Nitatengeneza jeneza kubwa ambalo wewe nitakuficha kwa chini na juu nitaweka mbao, hawatajua kuwa ndani kuna mtu mwingine. Kisha wewe utajificha humo na nitatumia misumari midogo isiyo imara. Kisha baada ya maziko nitawahi kuja kukutoa.
Na utakaporudi kwako utajua haya yote ni nani ameyaratibu. Jiandae saa 8 mchana, tafuta namna ya kufika karakana ya gerezani. Nilipomaliza kusoma sikuwaza mara mbili. Nilijikuta naamini na kutekeleza yale niliyoagizwa. Saa 8 wenzangu wote wakiwa wamekwenda kula, mimi nikawahi kwenye karakana. Hakika nilimkuta fundi majeneza, naye akafanya haraka na kunificha. Mwisho jeneza likakamilika na maiti ile ikawekwa mle. Nikalazwa pamoja naye nikipumua kwa shida sana, kwani vishimo vya hewa havikuwa vikubwa ili asije kushtukiwa fundi. Giza nene lilitawala baada ya mazishi, pumzi ikanizidi, hatimaye nikawa sisikii chochote. Lakini baada ya muda mrefu nilizinduka nikiwa napepewa na watu watatu. Nikaambiwa walirudi kufukua kaburi na kunikuta nimezimia. Mwisho wa yote wakaniambia kuna kibopa mmoja anayetembea na mke wangu siku nyingi sana. Hivyo mpango mzima wa kubambikiziwa kesi ulisukwa na mke wangu kwa kushirikiana na yule Kizito. Wakanihakikishia kwa sasa wanaishi pamoja ndani ya nyumba yako, wakiamini wewe uko jela. Nilijawa na ghadhabu, maumivu makali sana mithili ya mtu aliyechunwa ngozi akiwa mzima. Nikatulizwa. Siku ya kwanza tangu kufukuliwa, nikiishi na yule fundi majeneza kwa kificho. Mwisho ikanilazimu kwenda kwangu usiku wa manane. Ndipo nilipofika na kukuta kweli mke wangu anaishi na kibopa ndani ya nyumba yangu. Na kumbe hata wale watoto niliodhani ni wa kwangu hawakuwa wa kwangu, bali ni wa yule Kizito. Neema, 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 umefanya nini mke wangu? Ungeniambia ya kuwa hunitaki, ningekuacha kwa amani kuliko kutaka kunipoteza. Haya yote ya nini Neema? Nilijikuta naongea kwa uchungu. Mke wangu na yule Kizito hawakujali zaidi, walipiga simu polisi ili nikamatwe kwa kosa la kutoroka jela. Niliumia sana, polisi walikuja na kunikamata. Mwisho nikaomba kesi ipitiwe upya, na ikagundulika sikuwa na hatia, kwani hata mtu niliyemgonga ilikuwa ni maiti tayari. Hivyo nilirushiwa kwenye gari ili kutengenezewa kesi. Mwisho wa yote nilitoka na kuendelea na kazi yangu, huku shujaa pekee wa maisha yangu akiwa ni yule fundi mtengeneza majeneza. Mke wangu na yule kibopa walihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa makosa yao. Mwisho sasa mimi niko huru na fundi majeneza amekuwa mtu wangu wa karibu sana na mtu wangu wa maana mwenye faida kwangu. Naam, na huu ni mwisho wa simulizi tamu ya kusisimua. Simulizi hii imetungwa na kuandikwa na Mwalimu Yusufu Abel Ngahala na kusimuliwa kwako nami Zaidi Ali Kani. Unaweza kutupata kwa 0755 683 295 na 0759 950730.